A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti. Wa idh, kumbuka Muhammad, yarfa'u Ibrahimu, alipokuwa ananyanyua Ibrahimu alqawaida, ananyanyua msingi wa nyumba ya Allah, min albaiti, katika nyumba ya Allah, wa Ismailu, akiwa na mwanawe Ismail. Walipokunyanyua waliomba dua wakasema, rabbana takabal minna, Mola wetu tukubalie sisi kitendo chetu hichi cha kujenga nyumba yako. Innaka, kwani wewe, anta samiul alim, wewe ni msikivu na ni mjuzi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu, kumbuka aliponyanyua Ibrahimu alqawaida, msingi, minal baiti, wa nyumba ya Allah, wa Ismailu, pamoja na Ismail, wakaomba dua wakasema, rabbana, Mola wetu, takabbal minna, tukubalie sisi kitendo chetu cha kunyanyua nyumba hii. Innaka, kwani wewe, anta samiu, wewe ni msikivu wa dua za watu wanazoomba, lakini pia alimu, ni mjuzi, unajua lipi lafaa kupewa mtu. Kwa hiyo dua hii walioiomba Allah akawakubalia tendo lao la kujenga msikiti ule. Na ndiyo maana katika dunia hakuna msikiti ambao wanaingia watu wengi kuliko ule msikiti. Hakuna hata muda mmoja ambao pale msikitini pakosekanwa mtu. Hakuna hata dakika moja ambayo unakuwa tupu ile nyumba, huwezi kukuta. Yani muda wote pale basi watu wapo katika nyumba, utawakuta wanatufu, wenye kuswali wanaswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na nyumba hile peke yake, akawaambia, ya bani Abdi Manafi, enyi watoto Abdi Manafi, la tamna'u ahada, msije mkamzuia yoyote, tafa, kutufu, wa salla, na kuswali katika nyumba hii, ayata saatan, wakati wowote, shaa, atakaotaka mwenyewe. Katika misikiti yetu mengine kuna nyakati tumeambiwa hakuna swala. Kwa mfano baada ya kuswali asiri hakuna, au baada ya kuswali salatu subhi hakuna, au wakati jua likiwa katikati hakuna kuswali, au likiwa linachomoza hamna kuswali, ikiwa linatua hamna kuswali. Lakini msikiti hule Mtume kawaambia wale wenye kushikilia dhamana wasimzuie yoyote wakati wowote pale mtu kuingia kutufu na kuswali, anaswali. Kwa hiyo tendo lao limekubaliwa kweli. Wa idh wadhkuru ayuha nabii, kumbuka ewe nabii, hina kana yarfa Ibrahimu, pale alipokuwa akinyanyua Ibrahimu wa Ismailu na Ismaila, asasa alkaaba au usasa alkaaba, msingi wa Kaaba. Wa huma yakulan, wakinyanyua huku wakiwa wanasema, fi khudhu'in, katika unyenyekevu, wa tadhalluli, na kujidhalilisha kwa Mola wao. Wakasema rabbana takabbal minna, Mola wetu tukubalie sisi, a'malana, matendo yetu. Wa minha, na miongoni mwa hayo matendo ambayo twakuomba utukubalie, binaa hadha albaiti, ni kujenga ujengaji wa nyumba hii. Innaka anta samiu, hakika wewe ni mwenye kusikia, liduaina, unasikia maombi yetu. Alalimu, na ni mjuzi, unajua biniyatina, nia zetu ni nini, wa a'malana, na pia unajua matendo yetu. Wadhkuru ayuha nabii, kumbuka ewe nabii, hina kana yarfa Ibrahimu, pale alipokuwa akinyanyua Ibrahimu wa Ismailu na Ismaila, asasa alkaaba, msingi wa Kaaba, wa huma yakulani, na huku wakiwa wanasema kwa kumwomba Mola wao, fi khudhu'in, tena kwa unyenyekevu, wa tadhalluli, na kujidhalilisha kwa Mola wao. Wanasema rabbana takabbal minna a'malana, Mola wetu tukubalie sisi matendo yetu. Wa minha, na miongoni mwa matendo ambayo twakuomba utukubalie, binaa hadha albaiti, ikiwemo ujengaji wa nyumba hii. Innaka anta samiu, kwani hakika wewe ni msikivu, liduaina, wa kusikia maombi yetu. Alalimu biniyatina, ni mjuzi, unajua vizuri nia zetu zikoje katika ujengaji wa nyumba hii.
Wa a'malana, lakini pia unajua na matendo yetu. Rabbana, wakaendelea kuomba wakasema, Mola wetu, waja'alna, tufanye sisi muslimaini laka, wanyenyekevu wawili kwako, tuwe tunakunyenyekea. Wa min dhurriyatina, na miongoni mwa kizazi chetu pia kijalie kiwe ummatan muslimatan laka, iwe ni umma wenye kunyenyekea kwako. Lakini wa arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu vipi tukuabudu. Hatujui twakuabuduje sisi, tushajenga nyumba, lakini ibada kama ibada sisi hatujui, tuonyeshe jinsi ya kukuabudu. Na hii tunatakiwa tuzingatie kwamba inaonekana wazi kwamba ibada si ya kuvumbua mtu mwenyewe, lazima mtu afahamishwe ibada kutoka kwa Allah mwenyewe au kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi watu tu wakakaa wakavumbua sampuli fulani wafanye ibada hii. Na ndiyo maana Nabii Ibrahim salam na mwanawe Ismail washajenga nyumba, wanamwambia Allah awaoneshe ibada zao vipi waabudu, yani wafundishwe waabudu vipi. Wa arina manasika, tuonyeshe ibada zetu tuabuduje. Watub alaina, na tukubalie toba sisi. Innaka anta tawwabu rahim, kwani hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba na ni mwingi wa kurehemu. Rabbana, Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, tujalie sisi tuwe ni Waislamu wawili kwako, au ni wanyenyekevu wenye kunyenyekea wewe. Wa min dhurriyatina, na kizazi chetu pia, ummata, kifanye kiwa ni umma muslimatan laka, wenye kukunyenyekea wewe. Wa arina manasikana, na tuonyeshe ibada zetu jinsi gani tukuabudu. Watub alaina, na tukubalie toba sisi. Innaka anta tawwabu, kwani hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba, arrahimu, na mwingi wa kurehemu. Rabbana, Mola wetu, waj'alna mustaslimaini liamrika, tujalie sisi ni wenye kujisalimisha wawili kwa kutekeleza amri zako. Khadhiina laka, hali ya kukunyenyekea wewe. La nushriku ma'aka ahadun, tusikushirikishe na wewe ahadan, na yoyote. Waj'al min dhurriyatina, najalia katika kizazi chetu ummatan mustaslimatun laka, iwe ni umma wenye kujisalimisha kwako na kunyenyekea. Waarifna ibadataka, tufahamishe ibada zako, kaifa takunu, vipi zinatakiwa ziwe. Watajawaz an sayiatina, puuza, tupuuzie sisi makosa yetu. Wataksirana, na mapungufu yetu, fi taatika, katika kukutii wewe. Innaka anta tawwabu, kwani hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba. Ala man taba, kwa mwenye kutubia, min ibadika, katika waja wako. Arrahimu bihim, ni mwenye huruma sana kwao. Rabbana, Mola wetu, waj'alna, tujalie sisi mustaslimaini liamrika, tuwe ni wenye kunyenyekea kwa amri zako. Khadhiina, tuwe ni wenye kunyenyekea laka, kukunyenyekea wewe. La nushriku ma'aka ahadan, tusikushirikishe pamoja nawe na chochote. Waj'al min dhurriyatina, jaalia katika kizazi chetu ummatan mustaslimatan laka, iwe ni umma wenye kujisalimisha kwako. Waarifna ibadataka, tufahamishe ibada zako, kaifa takunu, zinakuwaje. Watajawaz an sayiatina, tupuuzie sisi makosa yetu. Wataksirana, na mapungufu yetu, fi taatika, katika kukutii wewe. Innaka anta tawwabu, hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba. Ala man taba, kwa mwenye kutubia, min ibadika, katika waja wako. Arrahimu bihim, ni mwenye huruma sana kwa waja wako. Rabbana, wakaendelea kuomba bado, Mola wetu, wab'ath fihim, wapelekee watu wa Maka rasula, mtume, minhum, atokane na wao wenyewe. Imekubaliwa, katolewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu yatlu alaihim, awasomee juu yao ayatika, aya zako, Wayuallimuhumul kitaba, awafundishe Qur'ani, wal hikmata, na sunna, kwa maana ya hadithi. Wayuzakihim, na awafundishe kujitakasa, wajitakase. Innaka antal azizu, hakika wewe ni mwenye nguvu usiyeshindwa, alhakimu, mwenye hekima. Rabbana, mola wetu, wab'ath fihim, wapelekee watu wa Maka, rasulan minhum, mtume anayetokana na wao. Yatlu alaihim ayatika, awasomee juu yao aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, awafundishe Qur'ani, wal hikmata, na sunna. Wayuzakihim, na awatakase. Innaka antal azizu, hakika wewe ni mwenye nguvu zisizoshindwa, alhakimu, mwenye hekima kwa waja wako na uumbaji wako. Rabbana, mola wetu, wab'athu fihim rasula, wapelekee wao mtume, minhum, anayetokana na wao, min dhurriyati Ismail, atokane na kizazi cha Ismail. Yatlu alaihim ayatika almunazzala, awasomee juu yao aya zako zilizoteremshwa. Wayuallimuhumul qur'ana wassunna, awafundishe Qur'ani na sunna. Wayutahiruhum minashirki, na awataharishe kutokana ushirikina, waradhaili, na uchafu mbalimbali. Innaka antal qawiyu, hakika wewe ni mwenye nguvu, alghali, mwenye kushinda, alhakimu fi af'alika, mwenye hikima katika matendo yako, wa ahkamika, na hukumu zako. Rabbana, mola wetu, wab'ath fihim rasula, wapelekee wao mtume, minhum, atokanaye na wao, min dhurriyati Ismaila, atokane na kizazi cha Ismail. Yatlu alaihim ayatika, awasomee juu yao aya zako, almunazzala, zilizoteremshwa. Wayuallimuhumul qur'ana wa sunna, awafundishe Qur'ani na sunna. Wayutahiruhum minashirki, na awatoharishe kutokana na ushirikina, waradhaili, na uchafu mbalimbali wa kijahili na wengineo. Innaka, kwani wewe, antal qawiyu, wewe ni mwenye nguvu, alghalibu, mwenye kushinda, alhakimu fi af'alika, mwenye hikima sana katika matendo yako, wa ahkamika, na hukumu zako. Waman yarghabu an millati Ibrahima, waman, hakuna, au waman, na wale wote ambao yarghabu an millati Ibrahima, wanaochukia mila Ibrahim. Ikija neno raghiba ni katika minal adadi, kuna maneno yanaitwa minal adadi, yani yana maana ya kimbele na nyuma yake. Raghiba ina maana ya kupenda, ndio raghba, lakini raghiba pia ina maana ya kuchukia. Itategemea mbele ya neno raghiba kumekuja nini. Ikija an, basi raghiba ina maana ya kuchukia. Ukisema arghabu anka, maanake unamwambia mtu nakuchukia wewe. Lakini ikija raghiba fi, mbele kukaja fi, hii ina maana ya kupenda. Ukimwambia mtu arghabu fika wala arghabu anka, yani nakupenda sikuchukii. Tuko pamoja eh? Sasa hapa imekuja yarghabu an, maana yake kuchukia eh? Kwa hiyo waman, hakuna yarghabu ambaye anachukia millata Ibrahima, kuichukia mila ya Ibrahima, illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule aliyeitia upumbavuni nafsi yake, aliyeitia katika ujinga nafsi yake, ndio atachukia mila ya Ibrahima. Lakini ambaye nafsi yake si pumbavu, hajaiingiza katika upumbavu, hajaingiza katika ujinga, hawezi kuchukia mila Ibrahim hata siku moja. Waman yarghabu an millati Ibrahima, hakuna anayechukia mila Ibrahim illa, isipokuwa man safiha nafsahu, yule aliyeingiza katika ujinga nafsi yake. Walakad istafainahu fi dunya, sisi tumemteua yeye katika dunia kuwa kiongozi wa kufatwa wa kuigwa. Na Allah alimchagua baada ya ule mtihani tuliona nyuma hapa aliposema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Baada ya kutimiza akasema inni ja'iluka linnasi imama. Asema Allah alimtahini Ibrahima kwa maneno mbalimbali, kumpa amri mbalimbali, lakini zote kajaza mtihani, katimiza.
Allah akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, kwa sababu mtihani umefanya vizuri, basi wewe wafaa kuwa kiongozi na kufanya wewe uwe kwa watu ndiyo kiongozi wao, wa kuige wewe, kwa kuwa akafanya vizuri sana. Kwa hiyo anasema walakad istafainahu, nyi mchukieni na mila yake, lakini sisi istafainahu, tumemchagua na kumteua fi dunia, katika dunia kuwa ndiyo kiongozi wa kuigwa. Wa innahu, na hakika yeye, fil akhira, akhira, lamina salihina, atakuwa ni katika waja wema na atakuwa miongoni mwa wenye kulipwa wema. Wa man yarghab, hakuna mwenye kuchukia, an millati Ibrahima, kuichukia mila kwa maana ya dini ya Ibrahim, illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule aliyeitia katika upumbavu nafsi yake. Walakad istafainahu, kwa hakika sisi tulimteua Ibrahima fi dunia, katika dunia kuwa kiongozi. Wa innahu fil akhira, na hakika yeye katika akhira, lamina salihin, ni katika waja wema. Wala ahadun, hakuna yoyote, yansarifu, atakayeachana, an dini Ibrahim, akaachana na dini ya Ibrahim alayhi salam, ila ghairihi, akenda kwenye dini nyingine, min aladiyani, katika dini mbalimbali, illa, isipokuwa man dhalama nafsahu, ni yule ambaye ameidhulumu nafsi yake, bisafihihi, kwa kuitia ujingani, wasuu tadbirihi, na kutokana na ubaya wa uzingatiaji wake, bitarkihi alhaqa, kwa kule kuwacha kwake haki, ila dhalali, akaenda katika upotovu. Waradhiya laha, na akakubali kuridhia yeye, bilhawani, karidhia udhalili. Walakad ikhtarnahu fi dunya, kwa hakika tumemchagua sisi duniani, rasulan wa khalila, kuwa ni mtume na kuwa mwandani wa Allah subhana, kipenzi. Wa innahu fil akhira, na hakika yeye Ibrahima akhira, la mina salihin. Wa innahu fil akhira, na hakika yeye katika akhira, la mina salihina, ni miongoni mwa waja wema, alladhina addu ma aujaba Allahu alaihim, ambao wametekeleza ma aujaba Allahu, kile alichowajibisha Allah alaihim, kuwajibishia wao. Fanalu a'la darajati, ikawa ni sababu ya kupata daraja za juu kabisa. Wala ahadun, hakuna yoyote, yansarifu, atakayetoka akaachana, an dini Ibrahim, akaachana na dini Ibrahim alayhi salam, ila ghairihi, akenda kuingia kwenye nyingineyo, minal adyani, katika dini, illa, isipokuwa man dhalama nafsahu, ni yule ambaye ameidhulumu nafsi yake, bisafihihi, kwa ujinga wake, wasui tadbirihi, na ubaya wa uzingatiaji wake, bitarkihi alhaqa, kwa kule kwenda kuwacha haki, ila dhalali, akenda kuingia katika upotovu. Waradhiya laha, na akaridhia kuuridhia upotovu, bila hawani, kuridhia kudhalili kabisa, kudhalilika. Walakad ikhtarnahu fi dunya, kwa hakika tumemchagua duniani, rasula, kuwa ni mtume, wa khalila, na kuwa rafiki au kipenzi au mwandani wake Allah. Wa innahu fil akhira, na hakika yeye Ibrahima katika akhira, lamina salihina, atakuwa ni katika waja wema, alladhina addu, ambao wametekeleza, ma aujaba Allahu, kile alichokiwajibisha Allah alaihim, kwao. Fanalu, ikawa ndiyo sababu, a'la darajati, kufikia daraja za juu sana. Idh qala lahu rabbuhu, kumbuka pale aliposema lahu, kuambiwa Ibrahima rabbuhu, na mola wake. Allah alimwambia aslim, nyenyekea, silimu. Qala, hakuchelewa, pale pale akasema aslamtu lirabbil alamin, nimesilimu, nimenyenyekea kwa mola wa walimwengu wote. Idh qala lahu rabbuhu, kumbuka pale aliposema kuambiwa Ibrahima rabbuhu, na mola wake, aslim, aliambiwa silimu au nyenyekea. Qala Ibrahima, pasi na kuchelewa na kufikiri sana, akasema aslamtu lirabbil alamin, na nyenyekea kwa mola wa walimwengu wote. Anasema ikhtarahu Allahu, Amemchagua Allah limusaraatihi, kwa kule kuharakisha kwake, kukimbilia kwake, ila lislami, katika Uislamu. Hina qala lahu rabbuhu, pale alipoambiwa na Mola wake, akhlis li libada, nitakasie mimi ibada, wahdha li bitaa, nyenyekea kwangu kwa ajili ya utiifu. Fakala mujiba rabbahu, akasema Ibrahima hali ya kumjibu Mola wake rabbahu, akamwambia aslamtu lillahi khaliqul ibadi, nimenyenyekea kwa Allah muumba wa waja, waraziquhum, na mruzukuji wao, wa mudabbiruhum, na muendeshaji wao, shuunihim, wa mambo yao. Ikhtarahu Allahu, alimchagua Allah limusaraatihi, kwa kule kuharakisha kwake Ibrahima ila lislami, katika kusilimu na kunyenyekea. Hina kala lahu rabbuhu, pale alipoambiwa na Mola wake, akhlis li alibada, nitakasie mimi, fanya ikhlasi kwangu ibada, wahdha li, na nyenyekea kwa ajili yangu, bitaa, kwa utiifu. Fakala, akasema Ibrahima mujiba rabbahu, hali ya kumjibu Mola wake, akasema aslamtu lillahi, nimesilimu, nimenyenyekea kwa Allah, khaliqul ibadi, muumba wa waja, warazikuhum, na mruzuku wao, wa mudabbiru shuunahum, na mwenye kuendesha mambo yao, nimenyenyekea kwake. Wawassa biha, hakutosheka hapo Ibrahim, wawassa biha, akausia kwa usia huo huo wa aslamtu lirabbil alamin, si ndio usia wenyewe ile aliyosema kwamba mimi aslamtu lirabbil alamin, nimesilimu, nimenyenyekea kwa Mola ulimwengu wote. Maneno haya wawassa biha, aliyahusia maneno haya haya Ibrahimu banihi, kuwahusia wanawe. Aliwahusia wanawe akina nani? Yaqub. Yaqubu ni mjukuu wake eh? Lakini mjukuu aitwa mtoto na yeye. Mwanawe, wanawe akina Yaqub aliwahusia kwa kuambia, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, hakika Allah amekuteulieni dini, mfumo wa maisha. Fala tamutunna, msije mkafa illa isipokuwa wa antum muslimuna, nyinyi tayari muwe ni mumeshasilimu, mmeshanyenyekea. Wa wassa biha, akausia kwa usia huo upi? Ule wa aslamtu lirabbil alamin eh? Akausia nani? Ibrahimu. Ibrahimu kamuhusia nani? Banihi, akausia wanawe. Wa Yaqubu pia, na Yaqubu na yeye alihusia kuambia wanawe, yani wakasema ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha, hakika Allah, istafa lakumuddina, amekuchagulieni amekuteulieni nyinyi dini. Fala tamutunna, msije mkafa illa isipokuwa wa antum muslimuna, mukifa muwe tayari mmeshakuwa Waislamu. Wa wasa Ibrahimu, akausia Ibrahim abanaahu, watoto wake, bihadhihi lkalima, kwa neno hili hili. Lipi hili? Aslamtu lirabbil alamin, aliwahusia hii kwamba nimesilimu kwa Mola ulimwengu wote. Lakini pia wawasa biha kadhalika, akahusia kwa maneno hayo vile vile Yaqubu abanaahu, kuwahusia watoto wake. Qala, wakasema wawili hawa Ibrahima na Yaqubu, wakasema munadina abanaahuma, wakiwatangazia watoto zao, wakiwambia inna Allaha ikhtara lakum dina lislami, hakika Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu. Fastamsiku bihi, shikamaneni na dini hiyo, hata yaatikumul mauta, shikamaneni hata yaatikum, mpaka yakujieni mauti mkiwa katika dini hiyo. Wa antum muslimuna lillahi, na nyinyi mukiwa ni wenye kunyenyekea kwa Allah, dhahiran wa batina, tena mnanyenyekea nje na ndani. Msiwe mnanyenyekea nje tu kama tunavyofanya sisi. Sisi tunanyenyekea nje tu, ukimuona binadamu Muislamu nje utasema da, huyu walii wa Mungu, kumbe mwanga, kibaka, tapeli, kila sifa mbaya anazo yeye. Lakini kwa nje ukimwangalia kanzu yake ilivyovaliwa na imepigwa pasi na kofia imefanya ncha kuliko ya kwangu, atembea ardhi aogopa kuikanyaga, utasema huyu walii wa Allah, kumbe hana lolote.
Ni unyenyekevu wa nje. Sasa anawahusia wanyenyekee watoto wake batinan wa dhahira, nje na ndani, yani ulivyo nje na ndani uwe hivyo hivyo. Wawasa Ibrahimu, akahusia Ibrahim abanaahu, kuwahusia watoto wake, bihadhihi lkalima, kuwahusia neno hili. Lipi hili linalosema aslamtu lirabbil alamina, nimesilimu, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Aliwahusia wanawe kwamba nao wawe na hilo neno, lakini si peke yake. Wa wasabiha, akahusia pia kwa neno hilo hilo kadhalika hivyo hivyo Yaqubu, nabii Yaqubu, abanaahu, kuwahusia watoto zake. Qala, wakasema wawili hawa, munadina, hali ya kuwatangazia abanaahuma, watoto wao, wakawambia inna Allaha ikhtara, hakika Allah amekuchagulieni, lakum, nyinyi, dina alislami, dini ya Uislamu. Kwa hiyo fastamsiku bihi, shikamaneni na dini hiyo, hata yatikumul mautu, mpaka yakujieni mauti. Wa antum muslimuna, na nyinyi mukiwa ni Waislamu wenye kunyenyekea lillahi, kwa Allah, tena dhahiran wa batina, nje na ndani. Am kuntum shuhada, au nyinyi si kwani mlikuwepo nyinyi, au nyinyi mlikuwepo? Idh hadhara Yaqub almautu, pale alipohudhuriwa Yaqubu na mauti. Idh qala libanihi, pale aliposema kuambia wanawe, jamani mie nakufa. Ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada ya mimi kuondoka nyinyi? Basi watoto kalu wakasema, naabudu ilahaka, tutamuabudu yule yule muabudiwa wako ni muabudu, wa ilaha abaika, na muabudiwa wa wazazi wako kina Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ambaye ni ilahan wahida, muabudiwa mmoja tu. Wa nahnu lahu muslimuna, na sisi kwake yeye tunanyenyekea, ni Waislamu, ni wanyenyekevu kwake. Am kuntum shuhada, kwani si mlikuwepo nyinyi? Idh hadhara Yaqub almautu, pale Yaqubu alipohudhuriwa na mauti, si mlikuwepo nyinyi mkamsikia? Idh qala libanihi, pale aliposema Yaqubu kuambia wanawe, aliwaambia ma taabuduna min ba'di, wakati anakata roho mtakuja kuabudu nini wanangu baada ya mimi kuondoka? Manake kuna watoto wengine mashallah wafanya ibada kweli kweli, wamuabudu Mungu sana, lakini kwa sababu ya baba yao tu wamuogopa. Ukiondoka leo Sheikh, ndio tulivyo hasa sisi Sheikh, kama hujakamata kwaju fimbo ukacharaza huko, basi swala hazipatikani. Sasa siku ukifa, manake ndo hamna kitu, watu hawana dini tena. Na sisi hatuna sasa hizo usia za kuwahusia wenetu. Sisi tuna usia wa kuwahusia kuhusu maisha tu ya dunia basi. Mwanangu soma sana, uende shule mwanangu, manake maisha ndo magumu hayaona haya. Utakuja kupata shida huko mbeleni. Tuna usia huo. Jitahidi sana kusoma, alafu uwe mfanyakazi sana, ufanye kazi kwa bidii. Alafu unachokipata mwanangu, kieke vizuri, usitumie tumie sana, usiharibu, ili upate kununua kiwanja, upate makazi yako mwanangu. Lakini makazi ya kule hatuwahusi, apate makazi ya hapa. Kwa hiyo hawa waja wema na mitume hawa, wao waliwahusia watoto wao haya, wakawambia ma taabuduna min ba'di, mtakuja kuabudu nini mie baada ya kuondoka? Nikifa mimi mwajaabudu nini nyinyi? Kalu, watoto wakasema, naabudu ilahaka, sisi tutamuabudu huyo huyo Mungu wako wewe, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazazi wako akina Ibrahima wa Ismaila. Sawa jamani, Ibrahim ni babu yake huyo Yakubu Kwa hiyo tutamwabudu Mungu wa wazazi wako kina Ibrahim ambaye yeye ni babu yake, wa Ismaila ni nani? Babake mkuu, babake mkubwa Kwa sababu Yakubu kazaliwa na nani? Ishaq. Na Ishaka na Ismaili wote ni ndugu. Ishaka bin Ibrahim, Ismaili bin Ibrahim. Sasa Ishaka ndo kamzaa Yakubu. Kwa hiyo Ishaka na Ismaili ni ndugu. Kwa hiyo yeye anakuwa Ismaili ni baba yake vile vile, baba mkubwa wa Ismaila Na Mungu wa baba yako Ismail, wa Ishaka, huyo ndo babake mzazi ambaye ni ilahan wahida, Mungu mmoja tu. Nahnu, na sisi, lahu, kwake yeye huyo, muslimuna, ni wenye kunyenyekea kwake. Am kuntum hadhirina, au ninyi mlikuwepo eh? Am kuntum hadhirina, au nyinyi mlihudhuria khabara Yaqubu, kuihudhuria ile habari ya Yaqubu, hina hadharathu lwafatu, pale alipohudhuriwa na kifo. Hina kala liabanaihi, pale aliposema kuambia watoto wake, sailan iyahum, hali ya kuwauliza wao, ma taabuduna ba'da mauti, mtaabudia nini baada ya kufa kwangu mimi? Qalu, wakasema, jawaban lisualihi, hali ya kujibu swali la baba yao, wakasema naabudu ilahaka, tutamuabudu Mungu wako, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazazi wako kina Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ambaye ni ilahan wahida, Mungu mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, wa nahnu lahu wahdahu, na sisi kwake pekeye, mustaslimuna, tunanyenyekea, wa munkaduna, na tutamfuata. Am kuntum hadirin, au nyinyi si mlihudhuria khabara Yaqubu, mlihudhuria kwenye habari ya Yaqubu, hina hadharathu lwafatu, pale Yaqubu alipohudhuriwa na kifo. Hina kala liabanaihi, pale aliposema kuambia watoto wake, sailan iyahum, hali ya kuwauliza wao, aliwauliza ma taabuduna min ba'di mauti, mtakuja kuabudia nini baada ya kufa kwangu? Kalu, wakajibu wakasema, jawaban lisualihi, hali ya kujibu swali lake, wakasema naabudu ilahaka, tutaabudia Mungu wako, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazazi wako akina Ibrahima na Ismaila na Ishaqa, ambao ni ilahan wahida, ni Mungu mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, wa nahnu lahu wahdahu, na sisi kwake pekeye, mustaslimuna, mustaslimuna ni wenye kunyenyekea, wa munkaduna, na mwenye kumfuata.